Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tunayo tafakari siku ya leo ambaye Bwana ametupa kutoka kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 36 mstari ule wa 4. Nitaanzia mstari wa 3 kuleta maana. Biblia inasema, nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nami nitampa haki muumba wangu. Kwani yakini maneno yangu si ya uongo. Aliyekamilika katika maarifa yu pamoja nawe. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Anauweza katika nguvu za ufahamu. Hauhifadhi uhai wa waovu, lakini huwapa wateswao haki yao. Huyu ni Mungu ambaye anatafsiriwa mahali hapa kama jinsi alivyo. Anayemtafsiri ni nani? Ni kijana mmoja anaitwa Elihu, ambaye ndiye aliyekwenda kufungua macho ya Ayubu baada ya Ayubu kuwasikiliza wale marafiki zake kwa muda mrefu, na hata wale marafiki zake ndo walikuja kummaliza Ayubu. Walimkuta Ayubu amesimama, lakini wakaja wakammaliza. Walimmaliza kwa sababu ya maneno waliokuwa wakiyasema, na wao walifikiri kwamba wanamtia moyo Ayubu na kumsaidia, lakini bila kufahamu siri iliyokuwa nyuma ya pazia, siri ya mateso ya Ayubu iliyokuwa nyuma ya pazia hawakuijua. Siri hiyo ilikuwa imebebwa na Mungu. Sasa wale wakaja kwa akili za kibinadamu. Ni sawa, akili za kibinadamu zinatumika kwa sababu ni Mungu ametupa, lakini wakawaza kibinadamu na wakataka kutatua tatizo la Ayubu kibinadamu, na wakati tatizo hilo haliko, chanzo chake si ubinadamu. Tunafahamu chanzo chake ni mwanzo wa mazungumzo kati ya shetani na Mungu. Kwa hiyo chanzo cha mateso ya rohoni ni mchanganyiko wa falme mbili. Sio shetani alikuja kumtesa. Shetani kuja kumtesa, basi Ayubu angekuwa na nguvu za kumtoa. Angeomba, angemfukuza. Lakini kulikuwa na mchanganyiko wa ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Maanake ni kwamba Mungu aliridhia. Tena Mungu ndiye aliye injinia. Ayubu shetani alikuwa anajipitia pitia zake tu kama kawaida. Mungu ndo akasema naye, unatafuta nini hapa? Akasema hivi na hivi na hivi. Sasa tunaona kwamba kitu ambacho marafiki zake Ayubu hawakukifahamu ni kwamba Mungu alikuwa katika jambo hilo. Elihu ndio anakuja sasa kufungua macho. Anakuja kufungua macho na kumwambia Ayubu yale maneno ambayo alimpa, maneno yanayoonyesha uweza wa Mungu na ufahamu wake, ama uweza wa ufahamu wake, uweza wa nguvu zake, uweza wa mamlaka yake. Nini tunataka kujifunza katika siku ya leo tuliopewa? Mungu hawahi na wala hakawii. Achelewagi Mungu.
Ila mimi nitamuona anachelewa. Ninapowaza kibinadamu, ninapobeba kibinadamu yale ambayo yanamuhusu Mungu. Mungu anapotaka kumuinua mtu, anapotaka kufanya kitu kwa mtu, anapotaka kumjenga mtu, na mambo mengi tu katika maisha yetu ambaye Mungu anakusudia ama kuna siku alikusudia kufanya, lakini mimi nikafeli. Unaweza ukamuona kwamba Mungu amechelewa. Unaweza ukamuona kwamba Mungu amekawia sana, mbona hatokei? Mimi mwezi mzima naomba kwa ajili ya jambo hili, miezi 6 naomba kwa ajili ya jambo hili, mbona huyu Mungu atokei? Mbona huyu Mungu haonekani? Yuko wapi Mungu? Na mwisho mtu anakata tamaa, ama basi anaanza kukufuru kama Ayubu alivyokufuru. Mwisho wa kwisha, marafiki zake walipokuja kwa ushawishi wa maneno yao wakamgeuza Ayubu moyo, na Ayubu akamtukana Mungu, akajilaani yeye, ndio kumtukana Mungu. Sasa Elihu amekuja mahali hapa, anasema nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali. Yaani nitakaa nitafakari. Kutafakari ndo kunavuta na kuleta maarifa, mawazo yaliyo, sorry, maarifa yaliyo kwenye mawazo kutoka mbali, alafu ukayasogeza karibu, ukaanza kuona maana yake. Wakati likiwa limejificha, mwanadamu huoni wala hujui maana yake ni nini. Ndio maana jambo linaweza likamkuta mtu na mtu akalitatua kwa namna fulani, kumbe akaongeza matatizo badala ya kutatua. Namna gani hekima ya Mungu ikae ndani yetu ili tuweze kujua ya kwamba Mungu huwa hawahi na wala hachelewi. Elihu anasema ninayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nimetafakari, nimetulia na kutaka kujua kwa nini haya, kwa nini hivi, kwa nini hiki na hiki, kwa nini huyu, kwa nini yule, na sio kukurupuka. Marafiki zake Ayubu walikurupuka. Kukurupuka kwa sababu walipomuona tu, macho yao yalipomuona, miili yao ilireact, wakaanza kujitupa chini na kujirushiarushia mchanga, kufikirisha kwamba ndiyo anaweza akatatua tatizo. Lakini macho ya Ayubu ndio yalitazama kwa mtazamo tofauti kitendo kile, hata kusababisha kile ambacho Mungu alikuwa anaenda nacho kiporomoke. Na kikisha poromoka, kuna gharama ya kuanza tena. Kwa hiyo tunamwona Ayubu baada ya kuwasikiliza wale na akaporomoka, ilimgharimu kwa sababu kwanza alikaa chini kwa muda mrefu akiwa mwenyewe hajitambui. Na sisi tuliookoka tunaishi kwenye mazingira yaliyobeba misukosuko. Wakati mwingine tukifikiri ni shetani anafanya hayo. Tunaishi katika mazingira yaliyobeba ugumu fulani, na wakati mwingine tukafikiri ni shetani anayafanya hayo. Lakini kumbe kuna mahali wakati fulani Mungu alitaka kujichukulia utukufu kwangu, lakini kwa sababu mimi sikutambua, ndiposa sikuelewa, na kwa sababu sikuelewa nikachukua maamuzi ya kibinadamu yaliyokurupuka, na katika maamuzi hayo nikawa ndo nimechochea moto, nimeongeza petroli, nimeongeza kuni, nimeongeza mafuta ya taa ili moto uwake zaidi. Kwa hiyo Ayubu akasababisha moto ukawaka zaidi kwa sababu ya yale aliyopokea, maarifa yale mabovu ambaye yalikuwa bado yako mbali. Wale watu walitakiwa wafike, sio kuanza kurusharusha, kurupuka na kuanza kukimbia kimbia na kuanguka chini. Walipashwa waje wakamjulia Ayubu hali, na yamkini katika mazungumzo kwanza Mungu angejidhihirisha, kwa sababu angezuia. Mungu huwa anazuia kinachokuja kumzuia, lakini ili kizuilike kile kinachomzuia yeye kufanya, lazima niwe nimetembea ama nimefanya jambo hilo kwa namna ambayo imebeba utulivu.
Sio katika kukurupuka. Sasa maisha yetu yanayobeba kukurupuka mara nyingi yanatuingiza kwenye uharibifu. Mawazo ya kukurupuka, maamuzi ya kukurupuka hayana suluhisho. Sana sana yanaweza yakakuongezea matatizo. Elihu ndo akasema, naleta maarifa yangu kutoka mbali, nami nitampa haki muumba wangu. Kwa sababu alipoleta maarifa kutoka mbali, kutaka kujua nini hiki nasukumwa kwenda kwa Ayubu, kuzungumza na Ayubu, kuna jambo gani? Ndipo Mungu akamfunulia. Tunajua kwamba Musa alipokuwa pale nyikani pale, aliona moto. Kuona moto sio ishu. Musa alitaka kukurupuka, kusogelea, ngoja niende nikaone. Mungu akamwambia, vua viatu vyako kwanza, maana hapa mahali unaposogelea, unapokanyaga ni patakatifu. Hiyo ilikuwa ni ishu moja, yeye kujulishwa kwamba pale ni patakatifu. Lakini ishu ya pili ni kwamba kwa nini pawe patakatifu wakati kila siku analisha kondoo pale? Kwa nini pawe patakatifu wakati siku zote anapita pale? Kwa nini leo pawe patakatifu? Kwa nini leo nizuiliwe? Ni kwa sababu kulikuwa kuna jambo ambalo Mungu anataka lifanyike, na sasa Musa anataka kukurupuka. Kwa hiyo Mungu anamwambia tulia, vua viatu, weka ufahamu wako, vuta maarifa yako, leta maarifa yako karibu na mimi ili niseme na wewe. Ndiposa Mungu akamwambia Musa sasa habari za kilichojaa kwenye Biblia kilitokana na kitu cha sekunde makadhaa, madakika makadhaa ya mazungumzo kati ya Musa na Mungu, pasipo Musa kuelewa kwa nini ule moto ulikuwa umewaka pale. Sasa tuondoke kwenye mazoea ya kibinadamu, tuondoke kwenye kutembea na akili za kibinadamu, tuhame. Kuna vitu vingi tumevifukia ambavyo vilikuwa ni vyema kwetu, lakini mazingira tulipoyaona tukaharibu. Musa alipoona mazingira ya moto akakurupuka, taka kwenda kukimbilia pale, akaambiwa he, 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 simama hapo hapo, vua viatu ndio usogee hapa. Ni mara ngapi sisi tumekurupuka na kukimbilia kufanya maamuzi ya vitu, alafu matokeo yake tukaua kile chema ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwetu. Anasema aliyekamilika katika maarifa yu pamoja nawe. Kwa nini usitumie nafasi yako uliyo nayo kumruhusu yeye aliyekamilika katika maarifa, ambaye tena yuko na wewe, mwana wa Mungu ambaye umeokoka, yuko na wewe, lakini ni kwa sababu sijui, ndio maana yanakuwa hivyo. Na yale ambaye alikuwa ameyakusudia na yeye yuko ndani katika hilo, kama ilivyokuwa kwa Ayubu, yanashindikana kuleta utukufu wa Mungu. Anasema mstari wa 5, tazama Mungu ni hodari wala hamdharau mtu yoyote. Mungu ni hodari afanyavyo vitu vyake. Ndio maana anasema katika Isaya 55 mstari wa 8 kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu sio za kwangu. Mawazo yenu sio mawazo yangu, na wala njia zangu sio za kwenu. Kwa sababu ni wazavyo mimi niko juu ya maarifa ya kibinadamu, kwa sababu mimi ni Mungu niliye hodari na simdharau mtu awaye yoyote. Sasa wewe utabaki ukisema Mungu amefanyaje, sijui nimefanyaje, sijui imekuwaje. Mungu hamdharau mtu, anaona kila kitu kinachotendeka. Swala ni mimi nimetambua nini na nimejua nini. Anasema anauweza katika nguvu na fahamu. Mungu anafahamu yote, hata hayo ambayo unayoona ni magumu sasa hivi Mungu anayafahamu. Lakini swali la kujiuliza leo katika tafakari yetu, nimefikaje hapo? Je, nilikurupuka kwenye maamuzi? Wakati yalitokea mambo fulani, nilikimbia kutatua, alafu nikajikuta nimewasha moto. Kwa mfano, kuna watu wanateseka kwenye ndoa leo kwa sababu walikurupuka, na walipokurupuka wakamtangulia Mungu, wakati Mungu alikuwa amewawekea jambo jema, mume mwema, maisha mazuri, lakini kwa sababu aliona amefika miaka 30 na dunia inavyokimbiza watu siku hizi, shetani anawakimbiza watu kuwapeleka kaburini ili awachukue haraka. Mtu anaona miaka 30 mimi nishachelewa mimi. Kwa hiyo mtu yoyote mimi akija sasa tena hata akitaka kulala na mimi, ndio msichana ameokoka huyo, hata akitaka kulala na mimi nitalala naye nipate mimba, basi ndio iwe chanzo cha kuolewa.
Unakimbilia wapi? Huko ni kukurupuka. Na leo ndoa nyingi zimeingia kwenye matatizo kwa sababu ya kukurupuka. Kuna watu walikurupuka. Mungu aliwaekea kazi nzuri. Shetani alipojitokeza na kazi mbaya, akaambiwa na bosi wake, njoo fanya hivi na hivi, ama nihonge ngono. Akahonga ngono akapata kazi, amekaambukizwa ukimwi. Akahongwa akapata kazi, akawa mtumwa. Ikamuingiza kwenye dhambi ya zinaa ambayo imekuwa ni endelevu kwenye maisha yake. Ameingia kwenye kifungo, hana jinsi ya kutoka hapo, nguvu za kutoka hana, maana ana hatia na anaogopa kumwambia mtu, anaogopa kusema. Kwa hiyo anabaki anameza vitu ambavyo vinamwangamiza mwenyewe. Kuna watu wanaishi katika mambo magumu, lakini si kwa sababu Mungu haoni, si kwa sababu Mungu hataki kuwatoa, ni kwa sababu kuna siku walikurupuka. Tulikurupuka katika mambo mengi. Hata mimi nilikurupukaga kwenye mambo mengi, la baadaye nikajikuta nimeenda nimekwama. Lakini Mungu, Biblia inasema anaweza katika nguvu za fahamu. Halafu anasema hauhifadhi uhai wa mwovu. Ukiona mwovu ameachwa, ukiona maovu yameachwa, yamebeba kusudi. Ndio maana ule ubaya uliachwa kwa Ayubu ulikuwa umebeba kusudi. Ayubu akaona Mungu anachelewa. Ni mara ngapi umeona Mungu anachelewa ukaenda kutafuta shortcut ukajikuta ushatumbukia kwa waganga wa kienyeji ukifikiri umeenda kwa watumishi wa Mungu? Ni mara ngapi ukiwa unakimbizana unataka haraka haraka hichi kifanyike, unajikuta tubu umetumbukia mahali pabaya. Ni mara ngapi? Mungu hauhifadhi uovu, uhai wa uovu, ila ukiuona huo uhai upo, ina maana kuna ajenda ya Mungu mahali hapo. Lakini huwapa wateswao haki yao. Ukiwa umeteswa na shetani pasipo yeye Mungu kuwa na ajenda yake kama kwa Ayubu, Mungu hawezi kukuruhusu akuruhusu shetani akafanya hayo. Anaingilia kati. Anaingilia kati. Wakati alinipitisha kwenye mapito yangu ya miaka 7 ya utumishi wangu, niliona kama Mungu anachelewa kule mwanzo mwanzo. Niliomba mpaka mwisho nikaishiwa na maombi, nikawa siwezi kuomba tena. Nikaletewa maneno ya tumaini mpaka mwisho nikawa sitaki tena kuyasikia. Nasema hii Biblia inisaidii tena, haya mistari unanipa inisaidii. Niliona kama hata nikisoma sielewi tena kitu, lakini nikawa nimekata tamaa. Mwisho nikaacha kila kitu nikakaa. Nikaendelea kuishi hivyo miaka 7. Lakini kumbe ilikuwa ni miaka 7 ya kuzaliwa upya kwenye utumishi, kupokea nguvu mpya kwenye utumishi. Sasa miaka 7, we fikiria, sio it's not a joke. Mtoto anazaliwa mpaka anafika miaka 7 anaingia standard 1. Haikuwa kazi rahisi. Mapito haya hayakuwa marahisi. Lakini Mungu alikuwa hai, aliacha uhai wa uovu huo uwepo, kwa sababu ndani yake kulikuwa na kusudi lake la kumsimamisha mtumishi wake. Sikiliza nikueleze. Mkabidhi Bwana njia zako nawe utathibitika. Usikurupuke. Tafakari yetu ya leo inatufundisha kutokurupuka. Na mimi nataka niliache hili neno kwako, lakini Bwana atusaidie. Kama niliwahi kukurupuka, basi Bwana ukaturehemu siku ya leo na ukanisamehe na ukanirudishe tena katika msingi ule ambaye niliuacha katika hicho, na yamkini hakikumaterialize kwa sababu hiyo. Leo Baba umenikumbusha, umetukumbusha watoto wako, tunarejea, tunatubu, tunauliza rehema zako, tukiungama mbele zako, tukiomba Bwana ukatusamehe na ukaturejeshe kusimama panapotustahili, ili yale ambayo tulikuzuia Bwana usifanye, Bwana ukanyoshe mkono wako sasa ukafanye. Yamkini kuna mtu alizuia baraka zake kwa miaka mingi na akaishi katika umaskini bila yeye kutambua. Bwana Yesu, naomba leo kwa maombi haya machache, naomba ukamkumbuke mtu huyo sasa atakayesikia mafundisho haya. Bwana, naomba neema yako itoshe, na kwa utukufu wako Baba ukatutendee. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Ukatutendee kama ulivyomtendea Ayubu kwa mara ya pili. Elihu alikuja kutuamsha na neno lako likafanyike Elihu wa leo kutuamsha, na Bwana ukapate kutuonyesha upande wa pili wa shilingi ambaye tulikuwa hatuuoni katika maisha yetu ya wokovu. Ukatuonyeshe upande wa pili wa shilingi ambao tulikuwa tumeufunika bila sisi kujua. Na kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mungu akubariki.